Celestine Ecua huenda akaondolewa na klabu hiyo tena kwa mkopo kwa kuvunjiwa mkataba kutokana na kushindwa kuonyesha kiwango bora tangu ajiunge na klabu hiyo. Katika mechi 10 alizotumika alianza mechi tatu pekee ndizo ambazo alianza akicheza dakika 283 na kutoa asisti moja bila kufunga bao hata moja. Taarifa zinaeleza kuwa Mkenge JS Kabylie haipo tayari kutumia kipengele cha kumnunua moja kwa moja kutokana na kutoridhishwa na kiwango chake. Lakini kwa upande wa Young Africans inaelezwa kuwa kutokuwa tayari na kuendelea naye kwa sasa ina tafakari kati ya kumtoa kumradhi, kumtoa kwa mkopo ama kumvunjia mkataba.
Inatafakari kumtoa kwa mkopo ama kumvunjia mkataba.
Katika miezi 6 akiwa Young Africans, Mkenge, Celestine Ecua alicheza mechi 8 na kufunga bao moja pekee. Unaweza ukapata picha halisi hapo hali ya mchezaji ndani ya kikosi. Lakini pia Young Africans ameshindwa na JS Kabylie nao wameshindwa. Nini changamoto kwa Celestine Ecua?
Kiwango kaka,
Kwamba haendani na falsafa ya timu,
sio haendani wala ni kitu gani, hatoshi.
hatoshi.
Unajua Betha, unaweza ukawa unaendana kabisa na falsafa ya timu lakini hutoshi. Kwa kwangu mimi Ecua ni mchezaji mzuri, lakini mid table team. Kuna timu akienda Ecua unaweza kusema bwana huyu Maradona,
Acha bwana, hapa hapa ligi kuu au nje?
hata hapa Tanzania. Sasa vile vile anavyopesuka, nakwambia shida hizi timu Simba na Yanga zina demand ni kubwa sana,
Vile vile alivyokuwa na pepesuka
Ni kweli.
yaani mashabiki. Na kabla ya kuwa yeye, tunapaswa kukumbuka ali kuna mechi moja alicheza kuwa timu yake ya taifa Chad nadhani, walicheza na Ghana.
Chadi.
Ghana wameenea kaka, wana yule Anthony Semenyo Man City, wana yule Andre Ayew, wana Jordan Ayew.
Mm.
Katika mechi hiyo Ecua akafanya unyama kaka, akachukua mpira kafenti kama aenda kulia karudi kushoto, akakevu kule, ali katoka bango kubwa Dudu Washa, watu wakaondoka na Dudu Washa Betha,
Kakevu.
Dudu washa ilitembea sana ile.
watu Ecua. Kwa hiyo watu wanakuwa na hiyo picha. Wakati katika mpira Betha, kuna siku tu Mungu anakupa bwana, leo Betha inaenda kuwa siku yako, kila unachogusa kinakuwa fresh.
Freshi.
Sasa tunakuja katika uhalisia wa kawaida. Sisi tushaonyeshwa Ecua yule wa Chadi dhidi ya Ghana. Tukikuona kitu pekee tunachokikumbuka ni lile bao.
Ni ile.
Mm.
Ukiachana hiyo pia namba zako alivyokuwa Aseki amefanya vizuri kwenye kuassist, lakini pia amefanya vizuri kwenye kufunga.
Kufunga
Kwa hiyo tunaondoka na hiyo picha, tunataka ulichokifanya ukifanya vile ukikopi uje ukipesti hapa. Ndicho hicho ambacho. Lakini sasa unakuta mashabiki labda pia, kwa sababu mimi niliwahi kuongea na Popat, anambia Mkenge siku ya kwanza amekuja Kipre Junior, akaona mechi ya Yanga na mmoja mkubwa wao kama sio Simba na Yanga, mmoja alikuwa na Azam. Yule mchezaji anasema kwenye maisha yake hajawahi kucheza katika umati kama ule. Lakini walivyokuwa kwao timu zao sijui Aseki, sijui Monama, sijui nani, mashabiki wamekuwa wengi, mashabiki 3,000 uwanja kama KMC pale, watu wanapiga makofi, imeisha.
na ujai
Lakini linatapika dimba la Benjamin Mkapa watu 60,000. Watu wanakuja pale Betha na mimi goli lao la ushindi unalo wewe kuwa. Sio umesema ngoma inaenda kuwa nzito kwako.
Ngoma inaenda kuwa nzito.
Lakini hicho hicho ambacho ulikuwa unakiofa Aseki, kuna sehemu ukienda ukikiofa watu wasema jamani, huyu mchezaji mbona tumechelewa kumpata. Lakini sasa huku mpira wetu na vitu vingi, wanakuja huku mashabiki pia hapo hapo bado zinazungumzwa, kuna imani nyingi za kishirikina, vitu vingi vinazungumzwa hapo hapo. Pia kuna watu wengine wanaoshambulia kutokea pembeni, kina dada kaka, kina dada kaka, au sio mashabiki
Au ndo mawinga.
wako neutral,
au wanashambulia kutokea pembeni kaka.
wa uvuguvugu.
Usisikie mzee wangu, usisikie.
Lakini hapo hapo kwa upande wako Juma, unadhani maamuzi sahihi kwa Young
Mm.
Mbona umecheka hapo?
Africans? Nimefurahi tu ulivyoweka Dar es Salaam hiyo.
Fly eh?
Lakini Juma, kwa upande wako hapo hapo ulipoeleza Mkenge, maamuzi sahihi kwa Young Africans ni yapi? Kumtoa kwa mkopo Ama kuvunja mkataba, japo ni ngumu kumeza hii.
Kinachosemekana Young Africans msimu huu baada ya kumalizika, kuna wachezaji wengi sana ambao watakao kwenda kuachana nao, kwa sababu hapa tunamzungumzia ECUA tu pekee, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao waliletwa na matarajio yalikuwa ni makubwa sana.
Lassine Kouma huyo.
Lassine Kouma.
Nikimkumbuka Lassine Kouma, moja kati ya mchambuzi ambaye alituaminisha kwamba huyu mali, yani aliweka kabisa ili balaa jipya mjini
Na kwa kuongezea, samani Juma, nachukua muda wako.
Balaa jipya.
ni Lassine Kouma.
Kama unakumbuka Lassine Kouma ndo amesajiliwa siku 3 ama 5 nyuma ama wiki moja, Simba ndo ametoka kucheza fainali ya shirikisho na RS Berkane. Miongoni mwa midfield alikuwa amewasumbua Simba ni so Nabi ni Lassine Kamara, kitu kama Kamara.
Nabi Kamara. Nani? So Nabi. No, ni Kamara yule.
Kamala.
Huyo Kamara alikutana Stade Malien Lassine Kouma, akaveshwa kanzu.
Yes. Kwa hiyo
Huo ndo mpira.
Sijui umeelewa?
ile
Kwa hiyo watu, yule Kamara aliyewasumbua Simba kapigwa kanzu Lassine Kouma, hii mali kila siku pale kazi yake kunywa maji tu benchi.
no na alikuwa anaitwa mpaka kutokana na ile clip tu ilifanya ikamtengenezea jina akawa anaitwa Ko Magic.
Anaitwa
Ko Magic.
Ko Magic.
Ko maji ki inchi betha, acha kaka.
Yes.
Yaani kuna ile clip bwana Hans Rafael ndugu yangu atanisamehe.
Kwa hiyo
Lakini jinsi alivyokuwa nimeelezea, kuna huyo mchezaji Lassine Kouma, big shout out kwake. Hii ni top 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 class.
kwenye na hivi kwenye ile talk show akwenda kumchambua kweli?
Anaisha kunywa maji tu benchi pale.
Alichambua. Yaani hili ni balaa jipya mjini guys, mimi mpaka natetemeka.
Ndio, kwa sababu kilichokuwa
Huyo ndo ndugu yangu Hans huyo.
Wapo wengi kaka.
na kingine Mkenge alichokizungumzia pia ni kwamba wakati Kipre anakuja kuanza kuziona zile atmosphere za mashabiki,
Kina Mutale wanaishia kucheza tu.
Za mashabiki.
si ndio? Lakini kuna zile kelele za mitandaoni. Hawa ni wachezaji ambao wakija ukionyesha Instagram zao wana watu 500, 700. Sasa anapojiunga na timu na timu inapomention kwamba account ya huyu mchezaji ni hii hapa, angalia namna zinavyo top up.
Zina top up.
Zina shoot kabisa.
Yaani kutoka kwenye 400 au kwenye 700 au buku followers. Yaani anaweza kukaa kwa muda mchache, ukienda kuitizama account yake 500,000, wengine mpaka milioni.
Akafikisha hata 500,000.
Ni humu humu tu.
Kawaida kabisa.
Kuna wengine wanakuja hawana account kabisa. Kwa hiyo anatengenezewa hapa namna ya kumpromote nani?
Mchezaji.
Mchezaji. Kwa hiyo kuna hiyo, lakini pressure kubwa ambayo niliyoiona ni Young Africans baada ya msimu uliopita kuachana na mchezaji kama Khalid Aucho.
Khalid Aucho.
Ile jezi namba 8 kila mtu alikuwa ana matarajio na mchezaji gani mpya ambaye anaweza akaenda kaivaa jezi namba 8. Na kwenye utambulisho wa Lassine Kouma kwenye ile teaser kuna sehemu anaiprint hiyo jezi namba 8. Kwa maana sasa kwamba kaondoka Aucho, alikuwa anatumia left footer, ameingia mchezaji mwingine Ko Magic ambaye naye pia anatumia left footer hiyo hiyo.
Namba 8.
Kwa hiyo kuna hiyo pressure, na yeye mwenyewe akimwangalia mabalaa ambayo alikuwa anafanya Aucho, akijiangalia na yeye anaona kabisa kwamba hapa ni vitu viwili tofauti.
Ko Magic. Tofauti.
Kuna mtu kama Doumbia naye aliitwa majina mengi, sayansi ya mpira hiyo
AI kaka.
AI, artificial intelligence.
AI, lakini yes, yuko wapi? Kwa hiyo ukiangalia hata kwa Celestine ECUA, Young Africans amecheza mechi 10, amefunga goli moja tu la ligi, si ndio?
Inchi kaka, hatari kaka.
Huko alipoenda JS Kabylie amecheza mechi 10, ameanza mechi 3 kwenye hizo 10 ambazo amecheza, amescore tu goli moja tu pekee.
Amecheza.
Sasa kama unampata mchezaji huyu ambaye akiwa na ASEC amekupa namba hizo, na Mkenge amezungumza kitu kimoja kwamba kulikuwa kuna Lassine Kouma, kuna Celestine ECUA wawili wa Yanga pamoja na wa Chadi.
Wachadi.
Akiitwa Chadi unaona anaenda ana score. Akija Young Africans unaiona hiyo pressure. Na mechi ya kwanza ya Yanga dhidi ya Bandari ya Kenya, si ndio? Baada ya kucheza tu ECUA kuna chance kama mbili, lakini moja ilikuwa ni nafasi ambayo imekamilika. Alipaisha ule mpira. Ilikuwa ni kitendo tu cha utulivu na akascore. Haji Manara alikuja akazungumza akasema, jamani, huyu mwambieni mapema kabisa. Hii si ilikuwa ni wiki ya mwananchi. Tunaenda kwenye mashindano makubwa. Kama ataendelea kucheza hivi Yanga hawana uvumilivu huo. Na kweli tunamuona Celestine kwamba amesurvive kwa miezi 6 tu pekee. Na Yanga hiyo ambayo unaizungumza, unajua kuna kitu ambacho watu hawajakinoti.
Asubuhi tu.
Kuna mchezaji kama Okello, si ndio? Kascore goli nyingi. Watu wanahisi kwamba msimu baada ya kuingia dirisha dogo la usajili ECUA amekuta tuna mechi nusu. Kumbe wakati sisi tunaingia kwenye dirisha dogo la usajili, Simba na Yanga wamecheza mechi 6 6 tu pekee.
Kwa hiyo kulikuwa kuna mechi 24 ambazo wachezaji wengi wapya ambao wameingia.
Za kucheza wamecheza.
Yes, na ndio maana mimi sitoshangaa mchezaji ambaye ameingia dirisha dogo la usajili kunyolewa dirisha kubwa la usajili kwa sababu kapewa hiyo ya time. Timu zilikuwa zina mechi za ligi zaidi ya 24. Kuna mashindano ya CAF Champions League, tuna kombe la Mapinduzi lilikuwepo hapa katikati.
Muungano.
Muungano.
Tuna muungano. Kwa hiyo ina maana hata mchezaji akihukumiwa ndani ya miezi 6, mimi sitoshangaa kwa sababu kapewa hiyo airtime.
Hiyo room.
Kidogo kwa kina ECUA tulikuwa tunayo doubt kwa sababu hawajacheza mechi nyingi wakiwa na hizi timu.
Wewe unaamini kuwa angepata muda angeonyesha kitu?
Kwa kile ambacho tulikuwa anakionyesha bado nilikuwa sioni kama ukimpa time anaweza akanani.
Sawa, Juma Shabani pamoja na Abduli Mkenge, nikitazama muda umetu.